Karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hivi kama ni vitu ambavyo unahitaji kuvifahamu kwa undani zaidi, hakikisha una subscribe katika channel hii ili usiwe unapitwa na taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Well, katika video ya siku ya leo nitasisitiza vyakula vitano ambavyo vinasaidia sana katika kupunguza uzito. Na kama hili ni lengo lako kwa mwaka 2022, basi unaangalia video sahihi. Chakula cha kwanza ni mayai. Yai zima. Yai lina protini nyingi pamoja na virutubisho vingine vingi ambavyo mwili wako unahitaji ili uweze kuendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Lakini jinsi unavyolipika pia ili yai ina mchango kwa namna yake. Unatakiwa uchemshe yai na ule kiini na sehemu nyeupe. Lakini kulingana na kwamba kiini cha yai kina cholesterol nyingi, tunashauri usile zaidi ya kiini kimoja kwa siku. Ukizidisha sana basi viwili. Inamaanisha kama mayai mawili yatajitosheleza katika kukufanya wewe ushibe kwa muda mrefu na wala usipate craving ya kutaka kula vyakula vingine ambavyo sio sawa. Kwa hiyo kama ulikuwa utumii mayai, unaweza ukaanza kujumuisha mayai katika mlo wako, hasa mlo wa asubuhi, ili uweze kuwa karibu na malengo yako ya kupunguza uzito. Na kitu kingine kizuri ambacho nataka nikwambie kwamba asilimia kubwa ya vitamins na madini yote, mfano choline, vitamin D, vipo katika kiini. Kwa hiyo kutokula kiini kabisa itakuwa sio sawa, kwa sababu vitu vingine utavikosa. Lakini pia kula mayai 7 hadi 12 kwa wiki kisayansi na tafiti zao zimethibitisha ni rafiki kiafya. Okay. Chakula kingine ni salmon. Salmon hii ni aina ya samaki mwenye mafuta mengi mazuri. Mafuta ambayo tunazungumzia hapa ni omega 3 fatty. Mafuta mazuri yana uwezo mkubwa sana wa kusaidia mwili wako kuendelea kuunguza au kutumia mafuta mabaya yaliyopo mwilini. Lakini pia samaki huyu ana madini aina ya iodine ambayo tunajua kabisa madini ya iodine yanasaidia ufanyaji kazi wa thyroid gland, na thyroid gland ikiwa inafanya kazi vizuri, na maana hata metabolism yako itakuwa inafanya kazi vizuri. Kama metabolism yako itakuwa iko vizuri, uwezo wako wa wewe kupunguza mafuta au kupunguza uzito utakuwa mkubwa, kasi itaongezeka. Lakini pia kuna virutubisho vingine vingi ambavyo utavipata kwa kula samaki huyu aina ya salmon. Kama hautapata samaki huyu, basi unaweza ukamtumia samaki mwingine yoyote, kwa sababu pia wana protini nyingi. Protini inamfanya mtu ashibe na asisikie hamu ya kula mara kwa mara kwa muda mrefu, kitendo ambacho kitakuzuia wewe kula calories zingine za ziada zitakazokuzuia kupunguza uzito. Kwa hiyo jumuisha samaki katika mlo wako, sana sana kama ni chakula cha mchana, unaweza ukachukua samaki na kachumbari ikawa ni mlo. Chakula kingine, let me remind myself first because nimeandika ili niweze kukumbuka vyakula vyote. Kuna kidali cha kuku na nyama ambazo hazina mafuta mengi. Kidali cha kuku ni vizuri zaidi ukatoa ngozi, kwa sababu ile ngozi inatupa mafuta ambayo hatuyataki na inaongeza calories ambazo hatuzitaki. Kidali cha kuku unaweza ukakichemsha ukala na kachumbari, au unaweza ukakichoma. Na nyama nyekundu kiafya sio nzuri sana, hilo liko wazi, unaweza ukapata kansa kama itatumika kwa kiasi kikubwa na kwa muda mrefu na matatizo mengine mengi. Lakini pia tunakuwa tuna uelewa tofauti au uelewa mfinyu kidogo. Sio kwamba hii nyama kwa kuwa ina tatizo hilo la kukuletea matatizo mengine ndo usile kabisa. Unatakiwa kula lakini kwa kudhibiti kiasi. Kitaalamu wanashauri usile zaidi ya nusu kilogramu kwa wiki. Kwa hiyo kama utakula zaidi hapo ndo utapata tatizo. Lakini kama utakula ndani ya kiasi itakuwa ni nzuri. Na vyakula vyako hivi ni vizuri ukavichemsha ili upate virutubisho vyako vyote ambavyo unavihitaji na uendelee kupunguza uzito. Sawa?
Upike kwa kuchemsha au kwa kuchoma au kwa kuoka, na uzingatie wiki nzima usile zaidi ya nusu kilo ili usije ukapata madhara mengine kiafya unapotumia nyama nyekundu. Na kingine ni mboga mboga za kijani au majani yote ya kijani. Haya majani yana vitamins na virutubisho vingine vingi ambavyo mwili wako unahitaji, na pia yana nyuzi nyuzi za kutosha, kitu ambacho kitasapoti kukufanya usihisi njaa kwa muda mrefu. Itasaidia pia uzalishaji wa hormones ambazo zina suppress au zinashusha njaa ya mara kwa mara. Hivyo unatakiwa ujumuishe mboga mboga za kijani katika milo yako. Tunajua majani mengi ya kijani, mfano spinach, yana vitamin K nyingi. Kwa hiyo unapotumia hakikisha umewasiliana na daktari wako endapo una madawa mengine ambayo unatumia. Kuna baadhi ya dawa ambazo huwa zinaingiliana na haya madini ya vitamin K, yanaweza kawa sio rafiki sana.
Sio madini ni vitamin.
Kwa hiyo kabla hujaanza kufuata kitu ambacho ulikuwa ufuate, wasiliana na daktari wako ili usije kuongeza tatizo juu ya tatizo. Mbali na hivyo, hakikisha unaongeza mboga mboga za kijani kwa kiasi kikubwa katika milo yako. Hii itasaidia sana katika kupunguza uzito. Kingine ni viazi. Viazi, hii mada kidogo imekuwa inawachanganya wengi. Kuna viazi vitamu na vile viazi vingine, viazi vyeupe, viazi Ulaya unaita, vingine wanasema viazi vya chips. Anyway, viazi vyote ni vizuri. Hii mada ya kwamba tunapunguza vyakula vya wanga, tunatakiwa tupunguze, lakini pia tuchague vyakula vyenye wanga nzuri. Viazi vyote ni vizuri, viazi vitamu ni vizuri zaidi. Sisemi viazi vyeupe ni vibaya, vyenyewe pia ni vizuri, lakini kiasi cha glycemic index kwenye viazi vitamu kidogo kipo chini ukilinganisha na viazi vyeupe, lakini vyote unaweza ukavijumuisha katika vyakula vyako kwa sababu madini mengi ya potassium yanatoka katika viazi. Na kitu kingine nikwambia tu, viazi vibaki kidogo sana vitupatie kila kitu ambacho tunakihitaji. Vile tu haijawa hivyo, lakini nataka nikwambie vina virutubisho vingi mno sana, huhitaji kuvikosa katika mlo wako. Ukitumia viazi vyeupe chemsha, ukitumia viazi vitamu pia chemsha, usipendelee kukaanga au uoke, ili upate faida zote ambazo unahitajika kuzipata na pia uendelee kupunguza uzito. So guys, hivi ni vyakula vitano ambavyo nimevitaja katika video ya siku ya leo, ila sio vyakula vyote ambavyo vinahitajika katika kupunguza uzito. Kwa sababu najua utaanza kuuliza mbona sijaona matunda and whatever. Matunda ni mazuri, tunajua, nimeelezea katika video zilizopita. Ila leo nilikuwa naonyesha msisitizo katika hivi vyakula vitano, kama utavizingatia vizuri utafanikiwa kupunguza uzito. Nikutakie mwanzo mzuri katika safari yako ya kuanza kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Uzingatie kunywa maji, muda wa kupumzika usiku na vitu vingine ambavyo huwa nasisitiza katika chaneli hii. Kama utahitaji mwongozo au mtu wa kukufuatilia kwa ukaribu upate matokeo yako kwa haraka zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu za WhatsApp. Unaponitafuta ni kwa mahitaji ya program tu. Program ina maana unatengenezewa mpangilio wa chakula kuanzia asubuhi hadi jioni kwa kuzingatia urefu wako, uzito wako, aina ya mwili wako, hali yako ya kiafya na vigezo vingine vyote. Ina maana inakuwa customized kwa ajili yako tu. Program ya mtu mmoja haiwezi ikatumika kwa mtu mwingine kwa lengo moja. Pia utapewa mwongozo wa mazoezi kuanzia unavyoanza mpaka utakapofikia malengo yako. Na nafurahi sana kwa watu ambao wanaendelea kupunguza uzito. Nafurahi kama naweza nikakusaidia kwa sababu ndo kitu ambacho mimi nakitaka. Well guys, kama umeangalia video mpaka dakika hii hauna budi ku like. Like video ikiwa na like nyingi nitatambua kwamba mnazihitaji zaidi video hizi na nitatengeneza kwa ajili yenu. Na pia video za mazoezi zinakuja hivi karibuni. Najua huu mwaka tangu tumeanza hatujaweka video za mazoezi, I'm very sorry. Hakuna mambo ambayo yalipita. Okay guys, bye bye, tuonane katika video zijazo. Nawapenda sana, nawapenda mno. Bye bye.